Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, insha Allahu Ta'ala leo tutazungumzia au tutaeleza kuhusu al-adab au al-adabu ma'al Qur'ani, adabu pamoja na Qur'ani, yani adabu za Qur'ani. Alhamdulillah, sote twajua kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kitabu ndiyo sheria ya Muislamu. Alhamdulillah. Kwa hivyo Qur'ani hakuna mwenye kuipinga, ila ni kuwa ni namna gani ambao kwamba tutachukulia hii Qur'ani na kuiheshimu na kuitanguliza mbele mpaka tujue faida zake. Kila kitu ni faida, ndo tutaona twaitukuza kile kitu. Qur'ani ni tujue kuwa ni maneno ambayo kwamba siku ya Kiyama yatakuja kumshufaia, kumwombea mwenye kuisoma ile Qur'ani. Siku ya Kiyama baada ya swala kuna Qur'ani, swaumu. Hii Qur'ani pia ni miongoni mwa zitu ambazo kwamba zitakuja kukuombea siku ya Kiyama na kumwambia Mwenyezi Mungu, alikuwa akinisoma huyu bwana, huyu kijana alikuwa akinisoma. Kwa hivyo tujaribuni sana tuishikamane na Qur'ani, na tukishikamana na Qur'ani mambo yetu yote pia yatakuwa ni mazuri. Moja kwa moja tuzungumzieni adabu za Qur'ani ni zipi? Adabu ya kwanza ya Qur'an ni tukisoma Qur'ani au tukishika Qur'ani tuishikeni na huku tuna udhu. Tukishika Qur'ani tuishikeni tuna udhu. Mwenyezi Mungu atuambia la yamassuhu illa almutahharun, asishike hiyo Qur'ani isipokuwa mtu ambaye kwamba yuko tahara. Na pia Mtume alayhi salatu wasalam akasema la yamassu alqur'ana illa tahiran au illa tahirun, asishike Qur'ani, asiibebe Qur'ani isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mswafi, ana tahara, ana udhu. Tahara hapa imechukuliwa ni udhu. Leo twabeba Qur'ani, twasoma Qur'ani, je, udhu tunayo? Kwanza tujisafisheni sisi, tuwe waswafi ndo tubebe Qur'ani. Naam, ikiwa ni mwanafunzi, ni skuli, ni madrasa, wale ambao kwamba hawajabalighi wadogo, naam, wakubaliwa kushika, hawana neno. Lakini hatuwezi kujua jambo na kulipenda jambo na kuchukua umuhimu kama hatuna practice. Ndio wazungu wakakwambia practice makes perfect. Ukiwa wa practice something you will be perfect in everything. Kwa hivyo uperfect wa kupata kitu ni mpaka mimi na wewe tuwe twazoea kuwa na udhu, ndo hata tukiwa wakubwa tutaona si jambo la kututatanisha, si jambo la kuona uzito, kwa sababu nishazoea tangu na utotoni, nikishika Qur'an na udhu mimi kila wakati nina udhu. Na adabu ya pili tukisoma Qur'ani ni kuwa tuwe na ikhlas katika nia tunasomea Qur'ani. Nia zetu ziwe ni swafi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tusisome kufurahisha watu. Tuko skuli kwenye assembly, nani atasoma Qur'an? Ngoja leo nioneshe watu. Hatupati thawabu namna ile. Tuna watu wasoma Qur'ani aonesha mwenzake kwa mimi najua zaidi. Tusifanye kwa ajili ya watu, tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ukimwambia mimi nimesoma Qur'an atakwambia ulionesha watu. Na hakuna kitendo chochote, ibada yoyote ukifanya kwa ajili ya watu, Mungu atakulipa.
ila ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inna Allah Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yaqbalu, hakubali, minal amali, kutokamana na matendo, illa ma kana khalisan, isipokuwa kile kitendo kilichokuwa ni swafi, chafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujaribuni tukisoma Qur'ani tusome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusioneshane watu skuli, kuwa mtu skuli ataka kuonesha wenzake katika assembly, au siku hizi kuna competitions za Qur'ani zimewekwa ndani ya maskuli, utaona mtu ambia mwenzake wataniona. Usifanye kwa ajili ya watu wakuone nini, kupata prize peke yake ndio kuonesha. Tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate thawabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tukisoma Qur'ani, adabu nyingine ni kuwa tujaribu na tufanye bidii tuelekee qibla. Ikiwa haiwezekani sawa, lakini hakuna kitu ambacho kwamba kiwezekani. Ukiingia msikitini wasoma Qur'ani, kibla sote tukijua, tuona mtu atembea ategemezea uambaza ambao kwamba aelekea kando na kibla, si sawa. Kama kiambaza chaangalia kwenye kibla, ahla wa sahlan. Na tuketi katika kiketo au kikao kizuri. Utaona mtu asoma Qur'ani anyosha miguu, mtu asoma Qur'ani, zile si katika adabu. Mtu asoma Qur'ani acheza cheza, mtu asoma Qur'ani fikra yake haiko pale. Tujaribuni, kama vile ukisoma gazeti, ukisoma kitabu cha skuli, wafanya bidii concentration yako yote iwe pale. Na hii pia tufanye concentration na kuangalia kwenye qibla iwe ni jambo muhimu sana katika kusoma Qur'ani. Na adabu nyingine katika kusoma Qur'ani ni tusome kwa sauti nzuri, tusome kwa mpangilio vizuri, kwa adabu nzuri. Hii hufanya mpaka mwenye kusoma pia yuasikia raha, mpaka mwenye kusoma pia hachoki. Na sauti si mpaka tuigizie watu. Sauti ile Mwenyezi Mungu aliyokupatia naturally ni yako, ndo nzuri kuliko kuigiza mtu. Kwa hivyo Qur'ani tukisoma, tukasoma namna hiyo, tutaingia katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia warattilil Qur'ana tartila, tusomeni Qur'ani kwa njia ambayo kwamba ya kutulia, tusifanye haraka ili tumalize. Muhimu si kumaliza Qur'ani, muhimu ni Qur'ani imfika wapi katika moyo wetu, imetuathiri vipi. Na sauti nzuri, tusome sauti ambayo kwamba yavutia, ndio pale tutaona hatuchoki hata tukisoma Qur'ani. Na pia katika adabu ya kusoma Qur'ani ni tukisoma Qur'ani tuwe na nia kuisomesha. Je, nitasomesha vipi Qur'ani na mimi sijamaliza Suratul Fatiha? Hujui? Naam, najua. Kwa hivyo hata Suratul Fatiha ukisoma ukishaijua, msomeshe mwenzako. Utaingia katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam akisema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu yule ambaye kwamba man ta'allama alqur'ana, mwenye kuisoma Qur'ani, kujifundisha Qur'ani, wa 'allamahu, na kaifundisha. Leo kazi ambayo kwamba twaiona, ukiambiwa msomeshe mwenzako Qur'ani waona haya, lakini ukiambiwa msomeshe mwenzako maths, English, science, home science, Kiswahili, you feel proud, wasikia una hamu vizuri, we hakuna kama we. Kwa sababu ya nini? Ni mambo ya kizungu, ni mambo ya kidunia. Lakini Qur'an ukiambiwa msomeshe mwenzako, mimi bwana naona vibaya bwana, siwezi bwana. Kwa hivyo tujaribuni sana tusome Qur'ani, tujifundishe Qur'ani kwa lengo, kwa nia. Mimi pia nimsomeshe mwenzangu, niingie katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuwe mbora wa watu hapa duniani Na kesho akhera, kwa sababu faida yake ni kubwa sana. Kila ukimsomesha mtu harfu moja, kila yule mtu akitumia na akisomesha, ujue na wewe thawabu zaenda. Sadaqatul jaria ndo namna hiyo yaendelea, hutokosa mpaka hata ukifa ukimsomesha mtu Qur'ani. Kwa hivyo tujaribuni sana, hizi adabu ni chache tutozitaja katika adabu za Qur'ani. Tujaribuni sana na tuwe na himma sana ya kushikamana na Qur'ani, ima katika kusoma, kuzingatia tunalosoma. Afala tadabbaruna alqur'ana, hela hatuzingatii mtu. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani hata kama huelewi, soma kwa umakinifu, utaona athari ya kuingia tu katika moyo wako. Na usichoke mtu akikwambia wewe wasoma hujui maana, mwambie naam, nitajua taratibu taratibu, lakini usivunjike moyo. Na tukisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, pia tuingie katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia zayyinul Qur'ana bi aswatikum, zipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Kwa hivyo ni kutilia mkazo tu zile adabu ambazo kwamba tumezitaja. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyafuata maneno mazuri, kuyasikiliza na kuyafuata maneno mazuri, na tujalie ni wenye kushikamana na Bwana na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ili tuwe karibu na yeye siku ya Kiyama na tumridhishe yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa sallallahu ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallama. Shukran wa jazakumullahu khair.